Tunaendelea kusonga mbele, so tutaenda kujifunza mambo machache mazuri ambayo yatatusaidia kwenye mziki wetu, tuendelee kusonga mbele. Moja kwa moja mziki wetu umeenda katika progression ambayo ni 1 4 alafu 5 5 alafu 4 1 1 4 5 4. One, four, five, four. Kwa hiyo imeenda hivyo ni C shape. Mshiko wetu wa kwanza ni C shape ambayo ndo namba moja yetu. Mshiko unaofuata ni E shape ambayo ndo namba nne yetu. Mshiko unaofuata ni A shape ambayo ni namba tano yetu. Narudi tena mshiko mwingine ni E. Unarudia tena kwenye E shape ambayo ni namba nne yetu. Kwa hiyo inaenda 1 4 5 4 inaenda hivi. So ukitaka kufanya progression ya scale, kuna vibwagizo vidogo vidogo vizuri ambavyo pia unatakiwa kuvielewa. Mfano kwenye mshiko wetu hapa kwenye C shape kuna vitu kama hivi ambayo ni kwenye C shape. Sawa, inalia hivyo. Uzi namba moja, uzi namba moja, uzi namba mbili, uzi namba mbili, mara moja tu, na uzi namba tatu. Kwa kibwagizo chetu cha kwanza utafanya sawa. Yaani kuna vitu tu ambavyo vidogo vidogo vizuri ambavyo vinakusababishia saa mzunguko unaenda, unaweza ukafanya hivi. Unaona vitu kama hivi, yani unakuwa tu unafanya mzunguko, unatembea tu, unapiga tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana. Tumesema mshiko wetu ni C shape, na hapa kibwagizo cha kwanza cha kwetu tunafanya sawa sawa, ni rahisi sana. Namba mbili, namba tatu, mbili, tatu, lakini kila uzi unavyoshika unakuwa uko kwenye flat yake. Kwa sawa. Alafu nakuja tena kibwagizo cha pili. Yaani ni rahisi sana. Uzi namba mbili, alafu namba mbili tena, namba tatu, namba nne. Hapo unaanza ni kwenye flati moja kuanzia uzi wa pili. Sawa. Sawa.
Sawa. Sawa. Sawa. Hii ni step yetu ya pili. Step ya kwanza inaanza, alafu unakuja step ya pili kwenye uzi namba 2 ndo tunaanzia. Sawa. Sawa. Kwa kuna moja, alafu mbili, alafu tatu, alafu nne, unakuwa umemaliza. Kwa ni vitu simple ambavyo vitakusaidia sana. Unaweza ukazifanya zinakuwa tu scale zako, au unachombeza tu mahali pale watu wanaimba wakipozi kidogo, unafanya wanaendelea, alafu so step yetu ya kwanza tumesema tunafanya hiyo ni step ya kwanza. Step ya pili, alafu step ya tatu, sawa. Hapa tumeanza na uzi namba 1, tukaja uzi namba 2, tukaja uzi namba 3 hapa, sawa. Alafu tukaja uzi namba 4, sawa. Ni rahisi sana tu. Sawa. Kwa hiyo unaanza na uzi namba 1. Sawa. So utaiunganisha sasa ufanye kitu cha namna hii. Utafanya sawa, unakuwa umemaliza. Ni kitu simple sana, simple sana. Kwa hiyo unafanya tu. Unaona, yani ni rahisi sana. Sawa. Unakuja kuanzia kwenye hii doti hapa, kutoka hapa. Kwa hiyo unaruka fleti mbili hapa kutoka hapa, sume ndio umeshika hapa. Kwa unaruka hizi fleti moja mbili, unakuja kuanzia hapa kwenye uzi wa tatu. Sawa. Kwa hiyo Fanya tu hivi. Alafu sawa. Kwa hiyo unafanya tu hivyo, ni kitu rahisi tu. Uzi namba 3, namba 4 na namba 5. So Mungu akubariki. Kitu ambacho ni cha msingi chana cha kuzingatia, zingatia noti. Yani mwalimu anapopita zingatia kwenye noti. Itakuwa ni rahisi sana we kuelewa ni wapi. Step ya kwanza, step ya pili. Step ya tatu. Step ya nne. Ni vitu muhimu sana hivi vya kuzingatia. So Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, tuko pamoja. Tupambane na mazoezi.